Inahitajika tupange wakati wa kudurusi Qur'ani na Sunna, tuwe na wakati wa kutazama vitabu hivi sawa sawa nyumbani, katika wakati wa faragha, shughuli zimeisha, au hata wakati unapanga kwamba Qur'ani na Sunna mimi lazima nipange kuwa ni jukumu langu ambao nijue Mungu anasema aje na Mungu anasema aje. Na hasa hasa sisi waumini tumejenga misikiti kwamba ndio sehemu zetu za makutano, basi tujisahau program zikiwa zinajitokeza msikitini, tuwe watu wepesi. Na ndio tunakuta hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao umeteremka ndani ya Qur'ani, tukiwa tunajisahau hata kwa nini miezi mingine 11, basi tuwe karibu wa kudurusi katiba, sheria, muongozo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hivyo basi misikiti yote ambayo ina program ya kisomo cha Qur'ani au harakati, vipindi au zawia ya kudurusi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo. Na kama zipo kwenye misikiti waienzi, wachunge muda ili wawatie nguvu au ambao wanao wakumbushe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uumini wetu na utiifu wetu kama mnavyoviona unajitokeza katika kuelewa vitabu hivi na katika kushikamana ya vitabu hivi, ili tuweze kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kama umevyojikita katika kutekeleza wanaotuelekeza. Kwa hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kutilia mkazo wa kufata na utiifu na utendaji aliyomo kwenye kitabu na maelekezo yake, anatukumbusha katika sunna zake. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume juu lake rehma na amani, man akala tayyiba wa amila fi sunna wa amina an-nasu bawa'iqa dakhala al-janna. Qalu ya Rasul Allah, inna hadha fi ummatika kathir. Qala wa sayakunu fi qaumin ba'di. Allahumma ij'alna min haula'i al-qawm. Kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, yoyote yule mwenye kula vya halali akawa mwangalifu katika chumo lake, si mwenye kufungulia dhuluma.